Baju moyo, pressure na madonda ya tumbo wanatembea pamoja. Ukivisikia tu hivyo, kachukua kale na kale kadawa, piga matoni. Inatibu macho, meno, mgongo, kiuno, kichwa, kifua kuuma, mlambo, sumu, uchawi. Unamwona mtoto mwanamke amevaa nguo imembana, maumbile inaonekana mbele ya mzazi wake. Ukiona watoto unamwambia hasikii. Ukimwona mtoto kila kitu chochote kile ukimwambia yeye hana habari, basi ujue kama hizo ni dalili za kiama.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nipo na mzee Jumanne K. Kupitia sanaa alikuwa haonekani kwa sababu mtu ambaye alikwenda kumtambulisha, lakini pia mtu ambaye alikuwa anahusika naye kabisa kwenye sanaa alikuwa ni Wiz Gang bwana, alikuwa bado yupo undercover, au sio bwana? Lakini tulikuja kufanya naye mazungumzo, babu alikwenda kuzungumza mambo yake ambayo aliyojisikia kutokana na hali nzima ambayo ilikwenda kumkuta Wiz Gang. Lakini sasa hivi Wiz Gang bwana yupo uraiani na babu hatumuoni kwenye game. Tukaona kwamba ngoja tuzungumze na mzee wetu bwana, tuweze kujua ni yapi ambayo yamekwenda kumficha kwenye game na asiweze kuonekana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikupe shout nyingi sana kwako wewe bwana Ebunga Lolacha K9D bwana kwa kuweza kutoa support kubwa, lakini pia Faraja maarufu kama Jambo unapatikana hapo United au Canada. Bwana, niko na babu hapa, naenda kumpa salamu zako ambazo ulisema kwamba ukikutana na babu hakikisha bwana unamsalimia bwana. Niko na babu yangu hapa, nataka nizungumze naye, lakini pia bila kusahau kufikisha salamu zako, maana nakujali sana. Habari yako babu?
Nzuri.
Okay, weka kwanza mkono vizuri ili maiki kufikie vizuri. Habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Safi sana babu. Siku ya leo imeendaje kwako na umeamkaje?
Si jambo kidogo.
Sawa babu, kwanza nianze na kukupa salamu zako kutoka kwa Faraja au J ambaye anapatikana Canada pale. Na imani unamfahamu.
Naam, namfahamu.
Salimia sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Na imani babu, kwa mara ya mwisho tumekutana, tulikuja kuzungumza na wewe kuhusiana na habari ambayo ilikuwepo inamhusu Wiz Gang. Kipindi hicho alikuwepo amefungwa. Ulijisikia vibaya baada ya kuona mtu wako kafungwa kule?
Eba, nilijisikia vibaya sana sana kabisa, kwa maana ule ndio jamaa yangu, hawezi kufanya kitu chochote kile bila kuniona. Kuja kusikia tu kama amefunga, basi nisikia vibaya sana.
Babu, ulikuwepo huonekani kabisa kwenye game. Ina maana Wiz Gang ndo mtu pekee ambaye unamtegemea kuweza kuingia kwenye sanaa.
Naam.
Sasa hivi Wiz Gang bwana yuko uraiani, alitoka kitambo sana. Baada ya yeye kuweza kutoka, tunatamani kufahamu furaha yako ilikuwaje?
Bana, nafurahi lakini mimi sijamuona.
Ina maana hajawahi kufika.
Bado.
Nadhani kwa nini amba inafikia hatua hajafika kwa babu yake bwana?
Bana. Sijui kama ameshanichukia, sijui.
Sawa, ina maana mpaka sasa hivi babu haupo tena kwenye game, ina maana hatukuoni ukiigiza, ukicheza, wakati wewe ni msanii mkubwa sana. Natumia kauli ya kuwa mkubwa kwa sababu naona sana mambo yako nikikumbuka Msembwa, Msembwa.
Ndio.
Siku hizi hatukuoni baba.
Naigiza hata nani karibu miezi 6 imepita, nilikuwa huko nani Narugusu. Tuliigiza pale. Hata hivi pana nyingine tena tumeenda kuigiza, lakini ingali njiani wangalikiwa na nani ya nani ya huku nani O3.
Sawa, hivi babu, katika kuigiza ni sehemu zipi au ukiambiwa kwamba ucheze kama mtu gani unaweza sana?
Mi nani mfalme au mshauri. Ndio fasi zangu nacheza mimi hapa.
Kwa upande wako wewe kuna japo chembe chembe hivi za kifalme kwako wewe?
Chembe chembe kabisa. Tena ni asili.
Asili kabisa. Mfalme wa wapi?
Ni kweli. Hata mzee wangu alikuwa ni mfalme.
Wewe mfalme wa jamii gani hivi au wapi kwa?
Jamii ya sisi watu Wazoba manake wa watu wa Goma.
Yako.
Ndiyo.
Mzee Kingunguru mwenyewe au K nini?
Mzee K.
Sasa kuna hili jina ambalo limetamba sana mtaani, ambapo hata ukiulizia hapo ukisema yule mzee ambaye anavaa kofia kama chuchu, unasikia mzee Kingungulu huyo. Hii Kingungulu itokana na nini?
Kingungulu baba yangu alikuwa wakati ya zamani alikuwa akipiga piga zile ngoma zile, basi ndio wakampa ile jina Kingungulu
Hilo ni jina la Kizoba lenye ambalo linakuwa.
la Kizoba kabisa. Kingungulu piga ngoma nalala mbali, nalala mbali mtoni. Basi
Oh, asante sana. Kwa hiyo Kingungulu waga ni namna au ndo zile ngoma namna mnavyopiga ndo inaitwa Kingungulu.
ndio hivyo.
Sasa kwa upande wako wewe nawe babu, vipi kupiga ngoma tulikuwa tunafika kule?
Mimi sikupima hiyo.
Sasa kuna kipindi kile tumekutana, tulijaribu kuzungumza, nikakuuliza babu, bibi upo wapi? Ukasema ametoka kidogo. Vipi na leo tumemkuta bibi?
Hayupo.
Sasa bwana babu, kuna ile hali unasema kwamba ukikaa na wazee wanakupa zile simulizi za zamani, zile hadithi hadithi fulani fulani hivi. Jaribu babu kutupa kwanza kidogo ya simulizi ulionayo kidogo leo hii hapa. Tujaribu kukusikiliza, sema kwamba babu K bwana.
Hadithi zipo tu mpaka mtu ajikumbushe.
Kuna yoyote babu ambao unaweza ukaitoa tu chap chap hivi
Ya chapuchapu
mpaka utulie?
mpaka nitulie ndio.
Sawa babu. Na imani wazee ni watu wazuri sana kwa kuweza kutoa ushauri kwa wazee wenziwe, lakini pia kwa vijana. Leo hii hapa babu, na imani kwamba picha unaiona kutokana na maisha ya vijana wengi ambao tunakuwa tunaishi kwa hapa nyumbani. Tumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi vijana wanakuwa wanaishi tofauti kabisa na ambavyo wazee wetu nyie mliishi. Tunatamani kupata kidogo ya ushauri kwa sababu mkikaa na wazee lazima tuweze kupata ushauri kutoka kwenu, kwa sababu nyie ndo mnaijenga jamii na mnailinda. Tunatamani kupata kidogo ya ushauri kutokana na namna ambavyo unaona vijana tunavyoishi.
Naam, mimi naweza kusema vijana wamepotea. Kupotea kwao, vijana wengi wanapenda kuvuta bangi. Afu cha pili uzinzi. Sasa uzinzi, bangi, kijana kama unavuta bangi, yani maisha yako yamekwisha. Hauna lolote lule utalifanya. Kwa maana akili yako ni kwenye bangi. Mvuta bangi kwanza ni mwizi. Mvuta bangi hana adabu. Mvuta bangi ni mzinzi. Kwa hiyo bangi inakupeleka popote pale inataka. Unaona? Popote pale anataka tu, ikitaka hivi na wewe ndio hivyo. Ndio maana mambo ya bangi sio nzuri. Vijana acheni bangi. Vijana acheni uzinzi. Hakuna kitu kibaya kama bangi na uzinzi na pombe. Kuvuta bangi, kunywa pombe. Ukinywa pombe hauwezi kabisa kufanya kazi yoyote ile. Umekuwa cha pombe. Umemwona Mudi? Hii picha tulikuwa tunaiona siku hizi. Ya dunia. Umemwona Mudi? Mudi amegeuka vibaya. Tena alikuwa kijana mzuri wa hatari. Unamtizama hivi unasema huyu ni kijana. Lakini juu ya pombe akawa ni hatari. Alikuwa ameoa mwanamke mzuri safi, mwenye kuvumilia. Lakini kutokana na pombe. Mwanamke salimpeleka kale ka kijana kakina nani.
Yule mchungaji.
Yule mchungaji alikuja hapa kumhubiria mara pili mara tatu, hakumchukua.
Ila wanawake wa design ile kwa sasa hivi kuwapata imekuwa ni ngumu. Nadhani wanawake wamebadilishwa na vitu gani?
Wanawake na wenyewe ndio hivyo. Unaona mwisho wakwambia dalili za kiyama ni nyingi. Ukiona mambo yameshakuwa hivyo, ni dalili za kiyama. Wanawake hawasikiki.
Wanawake au wa vijana au wanawake, hata uko na mtoto, una mtoto nyumbani, hata mwambie hivi, unaona bwana, mwambie hivi hasikii, utamkuta iko barabarani kwenye vipembe vya nyumba anazungumza na wanaume usiku, tena saa 2 saa 3, wakati sheria ni mtoto kama amempata mchumba huko aje azungumze naye nyumbani. We mzazi wake muone.
Ila kuna namna nyewe wazee wetu bwana mmetupotosha. Kuna namna mtupi yale maadili ya kusema kwamba vijana kaeni hivi, mabinti kaeni hivi. Kuna namna nyewe wazee ndo mnasababisha na vijana au mabinti zetu kuweza kwenda hivyo.
Bana, sisi tunawaambia acha kijana, acha mtoto wako, hata mtoto wa jirani ukimkuta unaweza kumwambia acha hivyo, acha kuvuta bangi, acha kufanya hivi, acha kufanya hivi, lakini anakutizama tu ala, si acheni hivyo vyote vilipita hivyo. Hivyo vilipita. Vilipita.
Hivyo vya zamani bwana, tuachie.
Sasa hivyo ni vya zamani hivyo bwana, vimepita hivyo. Ni wakati wenu huyo. Sasa wakati wenu wewe unataka paka wapi? Unamwona mtoto mwanamke anavaa nguo imepanda hapa. Unamwona mtoto mwanamke amevaa nguo imembana, maumbile inaonekana mbele ya mzazi wake. Mbele ya mzazi wake. Sasa niambie wewe, imekubana, nguo imekubana kabisa, maumbile yote yameonekana, fasi yote imeonekana, Kweli hausikii haya? Lakini tukija kutizama katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, alama za kiyama ndio zipo katika vitabu vinatuonesha dalili, sio mwisho. Au ni wazungu wenye kukurupuka. Hata kuuana si waliuanaga? Pana mzungu mmoja alimshika, alimwambia bwana 2000 mwisho wa dunia. Akachukua nani? Kachukua nani, kaanza akamwambia mke wake, akamwambia bwana, dunia siku ya mwalikiyama itakuwa vitu vitakuwa vibaya, kumbe tukute tumekufa. Unasikia? Mke wake akamkubalia. Mwele wakati wa 2000 kapiga mke wake risasi. Kapiga mtoto wake, walikuwa na watoto wawili. Kawapiga masasi. Kumaliza na yeye akajipiga. Wakafa. Tu wakati ile ya 2000. Unaona bwana, aseme wanaogopa kiyama. Ile ni mambo tu ya kuzua, lakini dalili ndio zipo. Ukiona watoto waanza kuzaliwa wafupi, ukiona watoto unamwambia hasikii, ukimwona mtoto kila kitu chochote kile ukimwambia yeye hana habari, basi ujue kama hizo ni dalili za kiyama. Unaona, dalili ndio zipo.
Lakini mwisho bado.
Bado Yesu Mungu ndio anajua mwisho mwenyewe. Wazungu wasitaki kuja kutuletea mambo ya nani? Mwenyezi Mungu hataki wewe umpembue. Yeye mwenyewe hataki kumpembua, hataki. Hapa sisi hapa tunaita vomiting. Unasikia? Hiyo dawa vomiting inatibu macho, meno, mgongo, kiuno, kichwa, kifua kuuma, mlambo, sumu, uchawi. Ukisikia tumbo linakuuma, una kale kadawa, piga ndani kwenye matoni matatu kwenye ulimi. Bwana, unafuta. Ukisikia nani moyo unakwenda mbio, nani pressure, Kwa juu moyo, pressure na madonda ya tumbo wanatembea pamoja. Ukivisikia tu hivyo, kachukua kale na kale kadawa, piga matoni. Piga matoni matatu tu, umefuta. Ukipewa nani, ukipewa sumu ya usingizini, amka, piga matoni matatu. Hivyo tayari umefuta. Unaona?
Mlambo popote pale. Alafu inatibu kuanzia siku 1 mpaka siku 7. Hapo ina nguvu. Ikifika siku 10 inakuwa sasa ni kutuliza tu maumivu. Lakini leo ndio maana nafunza watu, ukitaka kunani, ukiwa usikosi kale kadawa mfukoni. Ukitembea popote pale uko na kale kadawa.
Ni mzizi kwani?
Ni kadawa kale ka Wachina. Ni kale ka Wachina kale. Basi kale kadawa tembea nako mfukoni. Ukisikia popote pale, umesikia tu tumbo linauma, umesikia tu moyo unaenda mbio, umesikia tu mguu unauma, Chukua, piga matone matatu hapo hapo, kama ni uchawi hapo hapo umefuta
Vipi ikatokea labda kuna wale unajikuta kila anapoomba kazi inakuwa kidogo kama kuna kiwingu hivi. Vipi hiyo dawa inapatikana pia?
hiyo dawa. Dawa zipo, zipo kwa juu, tunaambiwa miti 99 ipo. Dawa zipo, miti 99 ipo.
Kwa mzee. Kwako wewe au ipo duniani?
Aha, wote nikuuliza, nikuuliza
Kwa hiyo zinazopatikana ni kama hivyo sumu, nini na nini vyote.
hii yenye ninayo hapa, ile ya Wachina ile, ikale kadawa ka Wachina vomiting. Basi kale kadawa bwana, ako kadawa nakaamini, kwa maana leo nimefikisha miaka 22 ninauza. Ukiliwa na nyoka piga matone. Pana siku moja nilikuwa nani kule nani Karago, kule chachani chachani mwambani mwambani kule. Basi mbele palikuwa mtoto mmoja mwanamke akapigwa na nyoka, alikuwa mbele yangu. Bwana, nikaona kabisa na naondoka. Nikachukua kakamba nikamfunga, tukaenda kwao. Nikamwambia leta wembe, nikamchanja, nikampaka kale kadawa. Dakika 5. Unasikia hajasema? Nasikia babaka akaleta kajiwe kale kanyoka. Akaja akachanja akaweka kakaanguka, akachanja akaweka akaanguka. Kamuuliza namna gani, anasema mimi sisikii tena. Unasikia? Basi ile ni dawa. Nyoka, nyoka ikikuuma, nge ikikuuma, nani mbwa ikikuuma, hiyo mlambo na nani. Yaani katika miaka 22 ndio nimeenda na jua jua vile natibu.
Na watu wanakupa shukrani, wanasema mzee nimepona.
Watu bwana, mbona nini? Kwanza nilianza tu kukauzauza kwa juu, nilikauza juu ya kuliwa na nyoka na nini, ndio inaandikwa pale kwenye katika kale nani. Ukiliwa na nyoka, ukiliwa na nge, ukiliwa na nani, nikaona nani. Lakini pana mmoja akawa ameliwa, amenania mipigo hiyo mlambo. Alikuwa amekanunua, basi mwanaye akawa amepigwa mlambo. Sasa akasema hii inatibu nyoka. Inaweza kutibu na nani na mlambo. Akachanja, akampaka. Paka kale kadawa. Mimi napita usubuhi, ananiambia mzee njoo hapa. Kale kadawa kanatibu nani? Kanatibu mlambo. Inatibu nini? Mlambo. Nikasikia mlambo imetibu kabisa, sema imetibu. Nimempaka, nimechanja na nikampaka na ikaisha mpaka leo. Mtoto namwambia mtoto anacheza vizuri. Kweli Basi kawa naenda natangaza sasa. Bwana inatibu na mlambo, inatibu na mlambo. Sasa katika kutangaza mle sasa ndio unajua wenye kuipiga milambo ni hao hao wenyewe. Sasa unatangaza mlambo. Mimi naona kama ndio sasa na wenyewe sasa. Ngoja sasa tuna. Pana watu wananambilia kabisa. Wanaambia bana, Hivi wewe mlambo akikupiga wewe mlambo utaweza kuponeshwa na kadawa kako? Mimi naambia bwana, mimi sijui, wewe nimeshakutangazia kama inatibu. Inatibu wewe. Basi mimi nikanani kidogo hivi ase benye wale kutoka tu. Ase mzee, tutakufuata kwako. Mtanifuata mimi kwangu yeye. Mbona kwa nini hamkuniambilia kama ni kunifuata kwangu? Kwa nini hamkuniambilia barabarani? Mnangoja kuniingiza ndani, mnanipa kiti na kaa. Asema tutakufuata kwako. Basi nikatoka kutoka, angalia wale wa mama wawili hawapo. Nikachukua baiskeli yangu nikasema mchezo gani hiyo amenichezea? Mimi nachukua baiskeli yangu, mimi kuweka mguu, nilirushwa juu na baiskeli. Nilirushwa juu. Kumbe wale wa mama ameleta mlambo ndio amekuja kuweka kwenye baiskeli yangu. Basi pale pale nikachukua kale kadawa nikapaka. Paka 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 paka, moto ulikuwa unapanda wa hatari. Vile napaka na ndio vile moto kunaenda unapungua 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 na ikafutika. Nikatoka kama metre 100. Nikasikia tena mguu umeingia ganzi. Mguu umeingia ganzi. Nikasikia tena, nikasema hapo hapo. Nikachukua tena kale kadawa tena nikakapaka, ganzi kaisha. Basi ndio niliendelea na kutangaza, na ndio hivyo kale kadawa kanafanya kazi.
Sema shukrani sana.
Ndio nawaambia vijana kanatibu mambo mengi. Usikakosi kale kadawa. Hata nani dada Ulaya alisema nasikia anaumwa miguu, nilimwambia tafuta katika zile duka za Wachina, chukua kale kadawa, ni dawa kubwa sana ya ugonjwa wowote ule. Ndio hivyo.
Sema tunashukuru sana. Vipi kwa wale watu ambao wapo huko nchi za watu huko, wakihitaji hiyo dawa wanaipataje kwako?
Pana wenyewe wanaagiza hapa, pana wengine wanaenda kule kule maduka ya nani, wakiniuliza nawaambia tafuteni katika maduka ya Wachina, pana soko ya Wachina huko huko. Wana kale kadawa kapo.
Basi asante sana mzee kwa muda wako. Tutamani pia uweze kuwapa salamu wadau wanaokutazama kupitia Sadi TV, pia uweze kuwakumbusha na jina lako pia.
Mimi ni Mzee K, Mzee K na Jumanne, Mzee Jumanne K. Nawaza wananijua hilo jina sana vijana wangu. Wenye kuwa ma Dar es Salaam, ma sehemu mbalimbali, wenye kuwa huko sijui Ulaya huko. Wanajua hilo jina la Mzee K, Mzee Jumanne.
Jaribu kuwasalimia pia, kuwapa salamu.
Huku. Bana, nawapa asalamu alaikum kwa Waislamu, watu wa nani, wa Kristo, nawapa jambo jambo na salamu nyingi sana.
Kristo wale.
Tupo hapa hapa mliotuacha.
Asante sana. Bwana, na imani bwana umeweza kusikiliza mengi ya kutosha kutoka kwa mzee wetu K Jumanne, au vipi bwana? Maarufu kama hivyo unavyomfahamu wewe ni East African Boy Chocho Brown Akshua, nyuma kamera ni Clever Director akiwa kabisa sambamba na Official D namuita hivyo, ambaye anazoea kujiita Bin DJ au vipi bwana? Mwenye sauti ya kutongoza hiyo bwana. Niseme tu kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Niseme tu hakikisha umepo hapo, umesubscribe, umeshare, umelike, umepia umedondosha comment yako hapo kuweza kujua mzee wetu unamkubali vipi, lakini pia unahitaji dawa ya namna gani kutoka kwake mzee wetu hapa. Tutakwenda kukupa namba yetu hapo, tutakuwekea kama kawaida tu. Twende chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.